Siku ya pili mfululizo akiwa Ukambani, mgombea urais wa Kenya Kwanza akiwa maandamana na viongozi wengine wamefanya kampeni katika kaunti ya Makueni.
Makueni ya mjambo. Mapindu ya
Hapa Ruto amemtaka kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka afanye kazi na yeye kwani aliko hatambuliwi.
Kuna mahali nimekosana na Kalonzo. Sasa Kalonzo amewekwa fitina, anakuja anasema mambo mabaya kunihusu, lakini ni fitina ya hii mtu ya kitendawili. Tafadhali mnisaidie tufukuze hii kitendawili, ndio tuokoe Kalonzo asiteswe tena na hii mtu. Na hii serikali tutaunda, tutaweka Kalonzo ndani yake.
Ruto alidai kuwa kinara wa Azimio Raila Odinga anaendesha siasa zisizosadikika.
Mko tayari tuokoe Kalonzo? Njia ya kuokoa Kalonzo ni kufukuza hii kitendawili akwende nyumbani. Ama mnasemaje? Mtanisaidia tufukuze huyu kitendawili ndio awache kutapeli watu na awache ukora. Wangapi wanasema kitendawili aende nyumbani? Ndio.
Raila si yule yule alisumbua Moi, akasumbua Mwai Kibaki, akaitisha choo na nusu mkate, aliwacha Kalonzo Musyoka mataa, akaenda kuitisha nusu mkate kwa Uhuru Kenyatta. Akikula nusu mkate alikumbuka Mkamba. Si mlisahaulika? Kwani nyinyi ni pumbavu namna gani mvotange Raila kila siku?
Wakati huo huo, Ruto ameikashifu serikali kwa kile anachodai ni kutumia kwa maafisa wa utawala kupigia debe Azimio.
Ndio tunasema kama Kenya Kwanza, kupunguza gharama ya maisha ni kupunguza gharama ya chakula. Saa hii ndio umegundua ya kwamba bei ya unga imepanda, ndio unatuambia umeongea na rais. Kwani mlikuwa mnasema nini kila siku? Kwa miaka 5 walikuwa wanaongea kitu gani? Si hao watu ni wa kutubebea ufala? Si wanataka kutudanganya? Mulete bei ya mia, mulete unga ya 100, mulete ya shilingi 10, mulete ya bure. Tarehe 9 mwezi wa 8 mnaenda nyumbani.
Kulingana na Ruto, kuchagua Kenya Kwanza ni kuchagua serikali ya kuboresha uchumi. Wamemtaka kinara wa Azimio akome kuingilia shughuli za IEBC.
Si mmesikia ameanza ile story yake? Oh, sijui iko shida na register. Oh, sijui iko shida na IEBC, sijui iko shida sijui na nini Chebukati. Bwana Kitendawili nishampatia warning. Nimemwambia Bwana Kitendawili, wacha kona kona, wacha lukumba lukumba, tunakujua. Saa ile umejua kura hauna, unaanza kuanza kupanga vile utakataa matokeo ya uchaguzi.
Ma chiefs, DCs, hawa wanaofanya kazi county commissioners, tumeambiwa mmepangwa, mnaambiwa eti mnaenda security meeting. Mkifika security meeting mnaanza kuambiwa haya, pigeni Azimio kura, governor ni huyu, county women rep ni huyu na huyu na huyu, alafu mnapewa stipend ya serikali ati mlikuwa security meeting.
Wameona dalili kwamba wanaenda nyumbani, wameanza kushurutisha machifu wetu, madio wetu. Eti chief anaitwa kwa mkutano na analazimishwa kumpigia kampeni ni Azimio.
Angela Cheror, K24 TV.